A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na kuwasoma sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuko tunamsoma Abu Talhata al-Ansari Zaid bin Sahli. Asha Abu Talha, aliishi maisha yake huyu bwana Abu Talha hayatahu saiman mujahida. Aliishi maisha yake akiwa ni mfungaji mwenye kufunga, mpambanaji. Wamata kadhalika saiman mujahida, na alifariki akiwa katika hali hiyo, mfungaji mno, mpiganaji kwenye jihadi, yani kwa juhudi katika dini. Arafa Zaid bin Sahli Najari al-Mukanna bi Abi Talha, anna alitambua huyu bwana Zaid bin Sahli anna Rumaisa binta Milhana, kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Rumaisa binti Milhana katika kabila la Najaria. Al-Mukanna akipewa jina la fumbo la kuinika bi Ummi Sulaimin, kwamba Ummu Sulaim. Kad ghadat ayyima, amekuwa nani mjane, baada an tufia anha zawjuha, baada ya kufiwa na mumewe. Fastatara farha lihadha alkhabar, aliruka kwa furaha kwa habari hii. Inatokea hii. Kafa yule mke wake mdogo bado yuko hai yule. Yupo. La, alhamdulillah. Jamaa anapeleka posa. Allahu akbar. Kwa alifurahi sana. Wala gharwa, wala si ajabu. Wala gharwa, hakuna la kushangaza. Faqad kanat Ummu Sulaimi, hakika alikuwa huyu Ummu Sulaim sayyidatan, ni mwanamke ambaye hasanan, mwenye kujihifadhi, razanan, mwenye akili nzuri, rajihatal aqli. Razanan ni mwenye akili ambayo kali, lakini sifa zimeongezeka pia. Rajihatal aqli, akili yenye nguvu, ndio maana ya razana. Muktamilata sifat, sifa zake zimekamilika, ni mwanamke ana sifa nzuri. Faazama, alinuia ala an yubadira ila khitbatiha, afanyize haraka kwenda kumchumbia. Kabla an yasbiqahu ilaiha ahadun, kabla hajamtangulia yoyote kwa huyo bibie kumchumbia. Mimman yatmahuna, katika ambao wanatamani, ila amthaliha minan nisai, kupata kumwendea mwanamke mfano kama yeye katika wanawake, mwanamke mzuri. Wakana Abu Talha, alikuwa Abu Talha ala thiqa, ni mwenye kujiamini sana. Min anna Umma Sulaim, ya kwamba Ummu Sulaim la tu'thira alayhi ahada min talibiha, si ndivyo? Macho yangu kidogo yana shida, mwe mnanisaidia, kwamba hatoweza kumchagua mwingine yoyote atakwenda kumtaka, akamwacha yeye. Fahuwa rajulun muktamilu rujula, Kwani Abu Talha alikuwa ni mwanaume alikamilika wanamume. Marmuqul manzila, ni mwenye daraja ya juu katika cheo. Sawa. Twailu tharwa, ni mwenye mali nyingi sana. Wa huwa ila dhalika, naye zaidi ya hapo, farisu na Bani Najjar, ni shujaa katika kabila la Banu Najjar. Wa ahadu rumat, na ni mmoja mtaalamu wa kurusha mishale. Almadudina, wenye kuhesabika pale Yathriba Madina. Madha Abu Talha, alikwenda Abu Talha ila baiti Ummi Sulaimin, kwenye nyumba ya Ummu Sulaim. Wa fima huwa fi baadhi tariqihi, wakati anapita yuko njiani anaelekea huko, tadhakara, akakumbuka anna Umma Sulaimi qad sami'at min kalami hadha daiya, ameshasikia maneno ya huyu mlinganiaji Mus'ab ibn Umair, fa amanat bi Muhammad, ameshamwamini Muhammad, wattabaat dinahu, na kufuata dini yake. Lakini yeye malabitha, akuchukua muda, an qala, akasema fi nafsihi, katika nafsi yake, wama fi dhalik, itakavyokuwa iwe, wama fi dhalik, itakavyokuwa iwe. Ndio Kiswahili, andikeni tu hivyo hivyo, haidhuru yani. Alam yakun zawjuha, kwani hakuwa mumewe, alladhi tufi ana, ambaye amefishwa naye, mustamsika bidini abaihi, alikuwa ameshikana na dini ya wazazi wake, na iya bijanibihi, alikuwa amejitenga mbali pembeni, an Muhammad, na Muhammad wa dawati Muhammad, na dawa ya Muhammad. Balagha Abu Talha, alifika Abu Talha manzila Ummi Sulaim, nyumbani kwa Ummu Sulaim, wastaadhana alayha, kataka idhni kuingia, faadhinat lahu, akamruhusu. Wa kana ibnuha Anas hadira, na alikuwa mwanaye Anas yupo live, yuko pale. Faarada nafsahu alaiha, akamueleza kuhusu swala la kumuoa. Faqala, akasema inna mithlaka ya Aba Talha, hakika mfano kama wako, watu kama mfano wako wewe Aba Talha, la yurad, huwa wakataliwi. Lakini mimi lan atazawajaka, siwezi kuolewa na wewe, fa anta rajulun kafir, wewe ni kafiri. Fadhanna Abu Talha, Abu Talha alifikiria anna Umma Sulaim, kwamba mama Sulaim tataallalu alayhi bidhalik, anamfanyia hila tu juu yake kupitia hilo alilolisema. Sawa. Wa annaha, ya kwamba yeye kad atharat alayhi rajulan akhara, kwamba ameshachagua juu yake, kamfadhilisha mtu mwingine, akthara minhu mala, kwamba ana mali kumliko yeye Abu Talha, au azza nafara, au mwenye pawa na kundi la watu wengi katika ukoo wake au jamaa. Kwa yeye akawaza tu, huyu ananitolea nje tu, anafanya kwamba wewe ni sababu kwamba mimi siko kwenye dini ya Muhammad, kutaka kunitolea nje tu lakini yeye ameshachagua mwanaume mwingine zaidi yake, mwenye mali labda. Faqala laha, akasema kumwambia, wallahi ma hadha alladhi yamnauki minni, namwapa Mungu hichi sio ambacho unachokizuia kwangu, yani unanitolea nje mimi, ya Umm Sulaim. Maana inabidi tuende na lugha za mitaa ili mfate kufahamu vizuri. Wallahi ma hadha alladhi yamnauki minni, sawa, namwapa Mungu hili, hii sio sababu ya wewe kunitolea nje mimi, ya Umma Sulaim. Tukisema hivi kama tunaelewana. Ka? Qala, atasema wama alladhi yamnauni idhan, kwani ni kitu gani Kinachonizuia mimi kwa ajili hiyo. Kwa hivyo qala, akasema al-asfar wal abyad, labda watu wane mali dhahabu na fedha. Al-asfar dhahabu, al-abyad fedha. Hapa ametafsiri dhahabu wal fedha. Qala, akasema adhabu wal fedha, yani dhahabu na fedha. Qala naam, ndio. Qala, akasema bal inni ushhiduka, na mimi nakushahidilia wewe kwa Mungu, anna Aba Talha, kwamba ya Aba Talha, Abu Talha, ushhidu Allah wa rasulahu, namshuhudia Mungu na mtume wake, annaka, kwamba wewe in aslamta, ikiwa utaslimu, raditu bika zaujan, nitaridhia kwako uwe ni mme wangu, min ghairi dhahabi wala fidda, pasina dhahabu na fedha. Wajatu islamaka li mahara, na nitafanya uislamu wako kwangu mimi kuwa ni mahari. Fama in samia Abu Talha kalama Ummi Sulaim, aliposikia Abu Talha maneno ya Ummu Sulaim, hata nsarafa dhihnuhu, akili yake ikahama, ila sanamihi, kwa ile sanamu yake, alladhi ittakhadhahu, alilitengeneza, min nafisi alkhashabi, kwa mti uliokuwa bora, wa khassa bihi nafsahu, na kalifanya ni maalum kwa ajili yake tu, Mungu maalum huyo, kama kana yafalu saadatu min qaumihi, kama walivyokuwa wanafanya wengi katika mabwana katika kabila la watu wake. Lakini Ummu Sulaim aradat, alitaka antatruka alhadida, kupiga chuma, wa huwa mazala hamia, na chuma hicho bado kina moto. Unajua chuma ukipiga kina moto unakitengeneza unavyotaka, sivyo? Fa atbati taqulu, akifatisha nyundo zake akisema, alasta taalamu, hivi kwani hujui ya Aba Talha, anna ilahaka alladhi, kwamba huyu Mungu wako ambaye taabuduhu na muabudu, min dunillah, kinyume na Mungu, kad nabata, ni mmea ulioota, bila al-ardh, ardhini. Faqala bala, ni kweli ni mti ulioota kwenye majangwa huko. Sema eh. Qala, atakasema afala tashuru, hivyo uhisi, min al-khajal, haya, wa anta taabudu jitha, wewe unaabudu kigogo, shajara cha mti, jalta ba'dahu laka, umekifanya baadhi yako unacho wewe, ilaha, kwamba ni Mungu, bainama muda huo huo jala ghairuka, wengine kile kigogo hicho hicho wamefanya baadhahu, baadhi yake, baadhahu al-akhar, baadhi yake nyingine, wakuda lahu, nikiwashia moto chake, yastali binarihi, akijikotea kwa moto wake, au yakbizu alaihi ajina, huwa anapikia ngano yake. Innaka in aslamta, ikiwa wewe utaslim, ya Aba Talha, ya Aba Talha, raditu bika zawjan, nitakuridhia wewe uwe ni mume wangu, wala uridu minka sadaqa, wala sitaki mahari, ghaira alislam, isipokuwa kuslimu kwako. Sema wapi?
Yastoli binari.
Yastali, anakoka binari, yani anakota, yani yastali anakota binari, kwa moto wake. Unajua ile watu wanakotaga moto
Kiswahili shehe
Au Kiswahili eh?
kukoka, si ndio?
Kukota moto, yastali binari, akikotea moto wake. Watu kwenye baridi sio wanawashaga watu moto alafu mtu anakaa anatoa baridi. Kukota.
Mimi nadhani kukoka shehe.
Na
Kwa hiyo kuna tofauti ya kukoka na kukokota. Au kuota moto shehe.
Subiri kwanza. Wewe Kiswahili ndio kinakupiga chenga, sivyo? Ukiweka moto ili utoe baridi inaitwaje ile? Unakaa pembeni na moto pale, unaita? Inaitwa
Kuota moto.
kuota moto, Kiswahili hicho. Kuna kukoka moto ni kwa maana ili, ndio maana hata hapa amesema hivi, afala tashuru bil khajali, hivi we uhisi haya, wa anta taabudu jidha, hali ya wewe unaabudu kigogo, shajara cha mti, jaalta, umekifanya baadhahu, baadhi ya hicho kigogo, laka, unacho wewe, ilaha, kwamba ni laka, kwako wewe, ilaha ni Mungu. Bainama muda huo jala ghairuka, wamejalia wenzako wasiokuwa wewe, baadhahu al-akhar, baadhi ya nyingine huo huo mti, wakuda lahu, kwamba nikiwashia moto, yastali, akikota, binarihi, kwa moto wake.
Viswahili mimi sijui, sasa mtajua wenyewe kama inapatia Kiswahili au nakosea. Na kukota moto. Kwa sababu haiwezekani limti lote lile ligeuke alitengeneze kuwa ni sanamu. Hilo limti atachukua sehemu kidogo tu. Sasa wengine wanakuja wanachukua wanafanya ni kuni, wewe umefanya ile kuni, kwa wenzako wamefanya hivyo, wewe unafanya kuwa ni Mungu. Sasa mtaenda kutafuta Viswahili kama mnaona kama hicho cha kwangu ni kibovu. Kwa kweli mimi Mtanzania halisi. Qala waman li bil Islam, akasema nifanye nini mimi ili niingie kwenye Uislamu? Qala akasema ana laki bi, mimi nitachukua dhamana kwako kwa hilo, yani namna kukuingiza kwenye Uislamu. Qala wa kaifa, itakuwaje? Qala akamwambia sina tabu, sio kwambia ana laka bihi, mimi nitasimamia kwako hilo, maana nitakufundisha. Tantiku bi kalimati alhaqi, ni kutamka tu neno la haki. Fatashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, thumma tamdhi ila baitika, kisha unaenda nyumbani kwako. Fatuhatimu, unavunja sanamaka, sanamu lako, thumma tarmi bihi, unalitupilia mbali. Basi hivyo tu. Mzee, fantalakat asariru, moyo ukafurahika. Abi Talha ukomana ukafunguka. Waqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Thumma tazawaja min Ummi Sulaim, kama amemuoa. Fakana almuslimuna yaquluna, Waislamu walikuwa wanasema ma samina bimaharin qat, hatujapatapo kusikia mahari kabisa. Kana akrama, ilikuwa bora, mahari bora min mahari Ummi Sulaim, kuliko mahari ya Ummi Sulaim. Faqad ja'alat sadaqaha, amejalia mahari yake alislam, Uislamu. Mundhu dhalika alyaumi, tokea siku hiyo, indawa, aliingia Abu Talha tahta liwai alislam, chini ya bendera ya Uislamu. Wa wada taqatihi alfadha, na kaweka nguvu zake zote za kipekee, alfadha kullaha, nguvu zake zote za kipekee, fi khidmati, katika kutumikia Uislamu. Fakana, akawa ahada sabina, ni mmoja katika wale 70 alladhina bay'u, ambao walimbai Rasulullah, mtume, bai'atul aqaba, bai'atul aqaba. Nikisema hivyo sirudii tena kwa sababu tumeshasoma vitabu vingine huko nyuma vimeeleza mambo. Wa mahu zawjuhu, pamoja na mke wake Ummi Sulaim. Wakana ahada nuqabai, na alikuwa ni mmoja wa viongozi al-ithnai ashara, wale 12 alladhina ambao amarahum rasulu alayhi salatu wasalam, aliwapa uongozi mtume fi tilka laila, katika usiku ule wa Lailatul Qaba al-Aqaba ala muslimi lailatu ala
Ya Muslim ya.
jua Waislamu wa Yathriba. Thumma innahu shahida ma Rasul sallam maghaziyahu kullaha, alihudhuria vita vyake vyote. Wa abela fiha ashraf albala, na alionyesha uhodari ndani ya vita hivyo, uhodari uliokuwa mtukufu kabisa mkubwa, wa azahu, nwene heshima. Lakini adhama, lakini kubwa zaidi, ayami Abi Talha, katika masiku ya Abu Talha ma Rasulillah, pamoja na mtume, innama huwa yaumu Uhud, ni ile ilipokuwa siku ya Uhud. Wa ilaika, chukua au nakupa khabarahu, habari zake, fi dhalika leo, kwa siku ile. Ahaba Abu Talha Rasulullah, Abu Talha alimpenda mtume, huba, penzi, khalata, lilochanganyikana, shighafa na sakafu, kalbi za moyo wake. Wajara, na penzi hilo lilipita, majra dami, mahala panapopita damu, mishipa, min uruqi, kwenye mishipa, min uruqihi, kwenye mishipa ile ya damu. Fakana la yashba'u min an-nadhari ilayhi, alikuwa hashibi kumtizama mtume, wala yartawi min al-istimai, wala hashibi na kukata kiu katika kumsikiliza, ila adhbi hadithihi, kwenye utamu wa maneno yake. Wakana idha baqiya mahu jatha baina yadayhi, akibakia mbele yake kupiga magoti. Waqala lahu, anasema nafsi li nafsika alfida, nafsi yangu kwako na iko tayari kufa kwa ajili yako. Wajhi, uso wangu, liwajhika alwiqa, mbele ya uso wako ndio kinga, yani jiwe likirushwa kwako mimi na kinga uso linipige mimi. Falamma kana yawm Uhud, ilipofika siku ya Uhud, inkashafa almuslimuna, walikimbia Waislamu, an rasulillah, kumkimbia mtume. Fanafadha ilayhi almushrikuna min kulli janib, wakapenyeza washirikina katika kila pande. Wakasaru rabaiyatahu, wakavunja meno yake ya mbele mtume. Washajju, Na wakampasua jabinahu, bapa lake la uso, wajarahu, na wakamjeruhi shafatahu, mdomo wake Mtume, wa asalu dama ala wajhi, ikawa inatiririka damu kwenye uso wake. Hata inna almurjifina, kisha wale watia shaka, arjafu, walitia shaka, bi anna Muhammad, kwa Muhammad kad kutila, ameuliwa. Fasdada almuslimuna wahna ala wahni, ikaongezeka tabu juu ya tabu kwa Uislamu. Waatau dhuhurahu, na wakawapa wa makafiri migongo yao, ne wakakimbia. Liadai llah, wakimbia maadui wa Mungu. Inda dhalika, wakati huo, lam yathbutu ma rasulillah ghaira nafarin qalili, hawakukaa imara kuthubutu pamoja na mtume isipokuwa kundi dogo. Fi taliatihim, katika hao wa mwanzo wao, Abu Talha ni Abu Talha. Intasaba, alisimama Abu Talha amama rasulillah, mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kataudi rasikh, kama mlima imara. Bainama waqafa an-nabii, wakati mtume amesimama alayhi salatu wasalam, khalfahu, nyuma yake, yatatarasu bihi, sawa bana, akijikinga kama ndio turs, ngao. Yani mtume alikuwa amejikinga nyuma ya Abu Talha kama ngao. Thumma watara Abu Talha qausahu, kisha aliweka sawa Abu Talha upinde wake, allati, ambao la tafullu, sawa, aushindwi, la tafullu, la tufallu. Jamani, macho mwe mnaniambia nikiwa natamka vibaya vibaya. La tufallu, ambao haushindwi. Warakaba alaiha sihamahu, akapandisha juu yake mkuki wake, allati la tukhti, ambao haukosei, yani akapandisha pamoja na ile nani yake. Wajala yadhudu biha rasulillah, akaanza kuwa akimtetea kwao mtume. Warmi junuda almushrikina, akiwalenga wanajeshi wa kishirikina, wahida ithra wahid, mmoja baada ya mwingine, wanateketea tu makafiri pale. Wakana nabii alayhi salatu wasalam, alikuwa mtume rehma na amani, yatatawalu min khalfi, anachungulia kwa nyuma Abi Talha, liyara, ili aone mawaqi ya sihamihi, yani maeneo ya mikuki yake, ili iwapi inaenda kupiga. Fakana yarudduhu, akawa anamrudisha, ambia mtume usisimame, khaufa alaihi, kwa kumhofia. Wayaqulu lahu, na huko anasema bi abi anta wa ummi la tushrif, ni mtume baba yangu na mama yangu, usichungulie, usitizame. La tushrifu alaihim, usitizame wa maadui, fa usibu, kwa sababu akakupata mshale. Wewe kaa tu hapa, mimi nishasema nimeweka sura yangu ili kama kufa nife mimi. Haya, hawa wanafunzi mnaosoma nyie, mpo tayari hivyo kuwatetea mashehe zenu? Katika kitu ambacho leo akithaminiki ni mwalimu mbele ya wanafunzi, mradi asome zake apate elimu, utajijua mwenyewe. Si ndio umetoa elimu bwana? Yeye hana habari na wewe. Akishamaliza hapo, mkishaagana ndo kwa heri, hata salamu hauipati. Ndo hasara tulionayo. Wengi. Wewe somesha utafute thawabu tu mbele ya Mungu. Usema kwamba japo ile ni wajibu wake mwanafunzi ajue kwamba wewe kwake una thamani kubwa sana. Tulisoma ile Hilyati Talib ilmi, mlisikia maneno ya mimi? Hatari sana. Haya. Akasema inna nahri, hakika shingo yangu, duna nahrika, ipo kwa ajili ya kukutetea shingo yako wewe, yani nafupi nipigwe mimi shingo yangu kwa wewe. Wa sadri, na kifua changu, duna, ipo katika kulinda sadrika, kifua chako. Wajaltu fidaka, na nimejitoa mimi ni fidia, yani nimalizike. Wakana rajulu min jundi almuslimina, alikuwa mtu katika wanajeshi wa Islam, yamuru bi rasulillah, anapita kwa mtume hariba mbio. Wa mahu aljaba, mnajua mfuko, minasihami, wa mikuki. Fayunadi alayhi nabii, mtume anamnadia, wa yakul lahu, anamwambia insir sihamak, rusha hiyo mishale yako, baina yadai Abi Talha, mbele ya Abi Talha, wala tamdhi biha hariba, usiende nayo unakimbia. Watu walikuwa wanakimbia sasa Waislamu. Sasa mtume akiona anatoka mbio na mkono, sema mpe hizo vifaa huyu bwana. Islam mbio. Cheza. Wa mazala Abu Talha yunafihu, hakuacha Abu Talha kupambana an rasulillah, kumpambania mtume, hata kasara thalatha aqwas, mpaka alivunja kausi tatu. Wakatala ma shaa Allahu an yaktula, na aliua aliotaka Mwenyezi Mungu kuwaua min jundi mushrikina, katika wanajeshi wa kishirikina. Thumma njalat almaraka, kisha ikamalizika vita. Wasallama Allahu nabiyahu, Mungu akamsalimisha mtume wake. Wasanahu bisaunihi, na akamuhifadhi kwa hifadhi yake. Hii yote tunataka kuonesha kazi waliofanya maswahaba. Isitokee mtu akaanza kukwambia kwamba maswahaba hawana lolote na hakufanya chochote katika hii dini ukakubali. Hapana. Hawa wana nani tu, hawataki tu maswahaba kwa roho zao tu wenyewe wanaamua hivyo. Wakama kana Abu Talha jawada binafsihi, kama alivyokuwa Abu Talha ni mkarimu wa nafsi yake, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi saati albas, katika wakati mgumu. Fakad kana akthara juda bimalihi, vile vile alikuwa ni mkarimu wa mali zake, fi mawaqifi albadhal, katika viwanja vya kutoa, vya utoaji, au katika mazingira ya utoaji. Min dhalika, kutokana na hilo, annahu kana lahu bustanu, alikuwa na bustani min nakhili, bustani ya mtende, wa anabi, mizabibu, lam taarif Yathrib, yani Yathrib hajapatapo kuona bustani nzuri kama hilo. Bustanan a'dhama minhu shajara, bustani yenye miti mingi kuliko hiyo. Wala atyaba thamara, yenye matunda mazuri kuliko hiyo. Wala a'dhaba maa, au maji matamu kuliko hiyo. Wa fi makana Abu Talha yusalli tahta afyani dhalila, wakati Abu Talha alikuwa anaswali chini ya vivuli vyake vyenye kuning'inia, afyanihi, vivuli vyake vya miti, dhalila, vyenye kuning'inia vimvuli. Athara intibahahu, alizinduliwa, aliathiriwa na mshtuko, yani ule hisia zake, aliathiriwa na hisia zake. Yani tuseme hivi, athara tairu, hapo kuna takdimu wa taakhir, sawa? Sikiliza sasa. Athara tairu, huyu ndege aliamsha intibahahu, yani intibaha ile fahamu ya Abu Talha, gharidun, kwa huyu ndege kuimba vizuri, akhbaru launi, mwenye rangi ya kijani, ahmarul minqari, midomo ile ya ndege yote inaitwa ni minqari, mdomo wake mwekundu, mukhaddabu, kama mukhaddabu rijlaini, miguu yake miwili imepakwa hina, yani ana rangi kama ya hina, sawa. Pia unaweza kusema tairun gharidun, ndege mzuri, lakini gharidun ni mwimbaji mzuri, ndege anapoimba vizuri. Waqad jala yatathawabu, alikuwa ule ndege anarukaruka ala afnani al-ashjari, katika matawi ya miti, tariban mughariban mutaraqisan, tariba akiimba, mugharrida mwenye kughani, mutarakiswa mwenye kucheza cheza. Sasa tariba mugharrida ni maana moja. Tariba mwenye kuimba, mugharrida vizuri, mutarakiswa mwenye kucheza. Hiyo tariba mugharrida zote ni maana ya kuimba. Faajabahu, akapendezeshwa mandharuhu, na mandhari yake. Wasabaha fikrihi maahu, yuko anasali, fikra ikahamia, ikaogelea, ikawa inaogelea pamoja na yule ndege. Thumma ma labitha, kuchukua muda mrefu, araja ila nafsi yake, irejea nafsi yake. Fa idha huwa la yadhkuru kam sala, kidogo ana sijui nimeswali ngapi kwa kweli, rak'ataini thalatha, raka mbili au tatu, yani la yadri, hajui. Fama in faragha min salatihi, alipomaliza tu swala yake, hata ghada ala rasul, akaenda kwa mtume, washaka lahu nafsahu, akaenda kushtaki nafsi yake, allati sarafaha albustanu, ambayo ilihama kwenye ile bustani, washajaruhu alwarif, na ile miti yake iliyo mirefu, wa tairuhu algharidu, na wale ndege wake wazuri wenye kuimba, ani salati, kuhusiana na swala, alikuwa ina swali mpaka swala ajui ameswali ngapi. Thumma qala lahu, kisha akasema kumwambia, ishhadu ya Rasulullah, shuhudie mtume, anni ja'altu hadha albustana sadaqa lillah ta'ala, hii bustani naijalia kwamba ni sadaka Mwenyezi Mungu. Fadhahu haithu yuhibbu Allah wa rasuluhu, angalia wapi utapoiweka, mahala anapopenda Mungu na mtume. Yani ameenda kuuza, ameenda kulitoa sadaka shamba lake kwa sababu tu ndege amefanyaje, amemshawishi kwenye swala.
Hawa wenye kwenda kwenye mipira sasa ndio utaona sasa swala zinawapita. Sijui hawa watu wajue ni Waislamu au ni vipi. Allahu Akbar, Mungu mwenyewe anajua. Mungu awanusuru ndugu zetu, wako katika mughafala kutosha. Iqtarabat as-saa. Asha Abu Talha hayatahu saima mujahida, ameishi maisha yake huyu bwana akiwa ni mwenye kufunga mpiganaji. Wa mata kadhalika saima mujahida, na amekufa akiwa hivyo hivyo. Faqad uthira anhu, imepokelewa kutoka kwake annahu baqiya ba'dahu, annahu baqiya baada wafati, kwamba alibakia baada ya kifo rasul cha mtume nahwa min 30 ama, kiasi cha miaka 30, swaima ni mwenye kufunga tu, lam yuftir, hafungui ila fi ayami al-ayad, isipokuwa katika masiku ya Idi, haithu yahrumu siyam, pale ambapo haramu somo iharamishwa. Tizama, ina maana huyo alikuwa anafungua siku za Idi tu ambapo kufunga ni haramu, miaka 30. Unasemaje? Baada ya kufa mtume, hadithi zote anazijua zile. Sasa acha Mungu. Vipi hayo? Sisi tunaambiwa katika afdalu siyam siyamu Dauda, kana yasumu yauman wa yaftiru yawm. Sasa miaka 30 yeye anafungua siku zaidi tu. Kama ni bid'a vipi hapa? Tunapotaka kuzungumzia bid'a. Na
Hatari.
kwa hiyo alikuwa mzushi huyu. Na jamani, tusomeni tarehe vizuri.
Kwa hiyo alikuwa yani akifika muda kama
Miaka 30 amefunga afungui isipokuwa siku zaidi.
sasa alikuwa jua likizama anakula.
Si ndio maana yake? Kwani kuna kufunga kwa kutoku? Yaani huyo akili zake zinakuwa je? Na?
Nikadhani labda kama vile nani,
Hivyo kwani unafahamu somo watu wanapitilizaga wafungue?
maana Daudi alikuwa nani.
Hata Daudi alikuwa anafungua. Anakula siku moja, anafungua siku moja. Yaani kufuturu ni jioni kama kawaida. Kumbe wakina Musa kama wako wengi. Wa annahu mtaddat bihi alhayah, ndio hapo kwamba yeye kwa muda alikuwa hai hata ghada sheikhan fania, mpaka akafikia umri wa mtu mzima sana. Fani yani mtu umri umekwenda kufa sasa. Lakini shaykhukhatahu, lakini uzee wake lam tahul, haukumzuia dunahu wa duna muwasalati jihad, baina yake na kuto kuunganisha kwenda kwenye jihadi fi sabilillah, wa dharbi, na kusafiri fi fijaji la ardhi, katika njia pana za ardhi, i'la'i kalimati, kutangaza kalima yake, wa izazi lidini, na kuipa nguvu dini yake. Sisi wazee wetu kidogo tu akichoka choka anakuambia Mungu ameshanifutia madhambi. Kwa kweli ni hatari sana. Imani za kubandika na gundi hizi zina kazi. Kiroana tu imebanduka imani hiyo. Min dhalika, kutokana na maelezo hayo, anna almuslimina, au kwamba Waislamu azamu, waliwekania ala ghazwi fil bahri, kupambana vita katika bahari, yani kwa maana kusudia kuvuka bahari kwenda katika visiwa huko. Fi khilafati Uthman ibn Affan, aliishi muda mrefu. Fa akhadha Abu Talha yuidu nafsahu, akaanza Abu Talha kuiandaa nafsi yake lilkhuruji, kutoka na uzee wake hivyo, ma jeshi almuslimina, pamoja na jeshi la Islam. Faqala lahu abna'uhu, watoto wake wakamwambia, yarhamukallah ya abana, Mungu akurehemu baba yetu, laqad sirta shaykhan kabira, umeshakuwa mtu mzima, waqad ghazawta ma rasulillah, umepigana vita pamoja na mtume wa Abubakari wa Umar, fahalla rakanta, kwani usitulie ila raha, ukasubiria tu kufa. Tuko pamoja? Kwa maana ila raha, kusubiria kufa, kusubiria yani fahala, kwa nini rakanta, fahala rakanta ila raha, kwa nini usikae tu ukapumzika, maana yake yani ukasubiria kufa. Wataraktana, ukatuacha chisi na buzu an katupigane kwa niaba yako. Faqala, akawajibu, inna Allah azza wa jalla yaqul infiru khifafan wa thiqala, vita kwamba mtoke mkiwa wepesi na wazito, kwa maana vijana wazee. Fa huwa qad istanfara na jamia, kwa hiyo tumeambiwa tutoke wote, shuyukha wa shubana, wazee na vijana.
Wala yuhaddid lana sinna, hatukwambia umri wa miaka kwamba miaka fulani mwisho msiende kupigana. Thumma aba illa alkhuruja, hakuna jingine alilokusudia isipokuwa kutoka. Wa bainama kana sheikhu almuammaru, muda shekhe yu aliopewa umri Abu Talha, ala dhahri safina, yuko katika boti, majundi almuslimina, pamoja na wanajeshi wa Kiislamu, fi wasat albahri, katikati ya bahari. Maridha maradhan shadida, aliugua sana. Faraka ala ithrihi alhaya, akafariki, akapotea uhai. Sawa, akapoteza nini? Uhai nyuma yake, yani akapoteza uhai, hajafika hata kwenye hiyo vita. Fatafika almuslimuna, wakawa Waislamu, yabhathuna lahu an jazira, wanatafuta kisiwa ili wasogee kisiwani pale washushe maiti, liyadfinuhu fiha, ili wamzike huko. Falam yathuru ala mubtaghahum, hawakupata mahala pa kumzikia ila baada sabati ayami, isipokuwa baada ya siku saba. Wako na maiti kwenye nini? Kwenye boti ile. Wa Abu Talha musajja, Abu Talha amefunikizwa na shuka, bainahum, baina yao yupo pale, lam yataghayyar fihi shay'un, hajabadilika chochote, kaanahu naimu, kana kwamba amelala zake tu. Haya sasa unakuja kuwalani watu kama hawa. We maiti yako ni siku mbili tu eti haijawekewa sindano, haijapigwa nini, siku hizi. Yaani kuanzia hiyo siku, kesho yake watu wamwingii uani, mnakimbia. Watu hawa siku saba wanatafuta sehemu pa kwenda kumzikia huyu bwana maiti. Wakati huo kama mnavyofahamu tena ni baharini. Shekhe, maiti ingekuwa hali mbaya, ingekuwa ni sisi. Lakini tizama, hakuoza kama kalala zake tu, wala hajaribika wala nini. Hao ndio maswahaba wa Mtume. Anasema wapi tupo? Wa fi urdi bahari, katikati ya bahari, baida anil ahli wal watan, mbali na jamaa na mji, naiba anil ashiri, yuko naiya anil ashiri, yuko mbali na familia, wasaka na makazi. Dufina Abu Talha, alizikwa Abu Talha. Wama yadhiruhu bu'duhu anin nas, haikudhuru kwa kwake mbali na watu, maadama kariba min Allah azza wa jalla, midhali yuko karibu na Allah jalla jalalu.